Ikiwa leo ni Machi 1 ya mwaka 2024, ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, sio jina la mtu awaye yote, bali ni jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Tumekuwa tukifuatilia na kujifunza katika mfululizo wa masomo haya Kesha la Asubuhi. Tunamshukuru Mungu kwa upendo wake na rehema zake kuu maishani mwetu. Tunamshukuru kwa kutulinda hadi leo tumeiona Machi 2024. Januari tulijifunza neno na kazi za Mungu. Februari tulijifunza wakuu wa mbinguni. Katika mwezi huu wa Machi tutaenda kujifunza mada zinazosema shetani na uasi mkuu. Hii ni Machi 1, na kabla tujaanza somo la leo ni kualike tuombe. Tunakushukuru Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni. Tunasema asante kwa sababu ya upendo wako na rehema zako. Tunasema asante kwa sababu ya kile ambacho umekifanya kilicho chema maishani mwetu. Tunaamini fadhili zako ni njema kwetu, na tunaamini kwamba kila ambalo unalitenda unalitenda kwa ajili ya mafanikio yetu. Tufundishe kuzihesabu siku zetu. Tufundishe kuyafuata mapenzi yako. Jina lako litukuzwe, maana hata mwezi huu utatembea nasi sasa na hata milele, katika jina la Yesu, amina. Mada leo inasema machafuko ya uasi. Mada hii imejengeka katika kitabu cha Isaya sura ile ya 59 aya ni ya 2. Neno la Mungu linasema, lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone. Uovu ulianza na Lusifa ambaye aliasi dhidi ya serikali ya Mungu. Kabla ya uasi wake alikuwa kerubi afunikaye, akitambuliwa kwa uzuri wake. Mungu alimuumba akiwa mwema na mzuri, takribani karibu na yeye mwenyewe. Hakuna kitu kinachofundishwa kwa uwazi zaidi katika maandiko kuliko kwamba Mungu hakuhusika katika kuingia kwa dhambi, kwamba hapakuwa na kuondolewa kwa neema ya Mungu kwa namna holela, hapakuwa na upungufu katika serikali ya Mungu uliotoa nafasi ya machafuko kwa uasi. Dhambi ni mvamizi ambaye uwepo wake hauna sababu inayoweza kutolewa. Ni fumbo isiyotegemewa, kuiwekea visingizio ni kuitetea. Kama udhuru kwa ajili yake ungeweza kupatikana au kuoneshwa sababu ya kuwepo kwake, ingekoma kuwa dhambi. Mtenda dhambi wa kwanza alikuwa yeye ambaye Mungu alikuwa amemkuza sana. Anawakilishwa na mfano wa mfalme wa Tiro anayestawi katika nguvu na uzuri. Kidogo kidogo shetani alianza kuendekeza shauku ya kujitukuza nafsi. Japokuwa utukufu wake wote ulitoka kwa Mungu, malaika huyu mkuu alianza kuchukulia kuwa unafungamana na yeye mwenyewe. Pasipo kutoshelezwa na nafasi yake, japokuwa alikuwa ameheshimiwa kuliko jeshi lote la mbinguni, alithubutu kutamani heshima iliyomstahili Muumba peke yake. Badala ya kutafuta kumfanya Mungu kuwa mkuu katika upendo na utii wa viumbe vyote vilivyoumbwa, ilikuwa ni jitihada yake kupata ibada na uaminifu wao kwake mwenyewe. Je, yeye shetani siye mwasi mkuu wa kwanza dhidi ya Mungu? Ni kwenye kiti cha enzi cha Lusifa ambapo kila kazi mbaya hupata chanzo chake na kupata msaada wake. Mpendwa wa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi, hii ilikuwa ni Machi 1 na somo lilisema machafuko ya uasi. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nawe sasa na hata milele. Amina.